Ikiwa imebaki masaa machache kuelekea katika mchezo kati ya Vipers dhidi ya Simba Sports Club, mchezo mkubwa barani Afrika, mchezo wa Champions League barani Afrika unaokutanisha timu kutokea kundi C. Uongozi wa Simba chini ya aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Simba Aden Rage wamefanya kikao na wachezaji na kuwapa hamasa kuelekea katika mchezo huo, lakini kubwa zaidi wamewasisitiza wachezaji umuhimu na thamani ya nembo ya Simba kuelekea katika mchezo huo. Kama unavyofahamu, uongozi wa Simba umeamua kufanya hivyo baada ya presha kuwa kubwa kutokea kwa mashabiki, wachezaji kuona kama wachezaji hawachezi vizuri, mashabiki wanatumia gharama wanakuja uwanjani, lakini wachezaji hawachezi vile ambavyo watu wameizoea Simba ikiwa ikicheza kwa Mkapa ama ikicheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo katika kuthamini hilo leo, mida ya saa 8 mchana uongozi wa Simba ulikaa kikao na wachezaji na kuzungumza nao umuhimu wa mchezo na kuahidi kwamba lazima washinde huu mchezo ili kuweka timu katika eneo sehemu salama. Uongozi wa Simba umeenda mbali zaidi ukasema kwamba kama itashindwa kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo huu, basi uongozi hautokaa kimya, utachukua sheria mkononi kwa wale wachezaji ambao watashindwa kujituma kwenye kikosi chao cha Simba Sports Club. Aden Rage amesema kwamba wanafahamu timu yao ipo katika wakati mgumu, lakini iwe isiwe, wanataka kuhakikisha kwamba lazima leo wapate matokeo katika mchezo dhidi ya Vipers. Lakini kikao hiko kulikuwa na mwenyekiti wa bodi Try Again Salimu, naye alikuwepo hapo, lakini pia walikuwepo viongozi wengine akiwemo kina Azim Dewji na watu wengine kuelekea katika mchezo huu. Wameendelea kuambia wachezaji wao waendelee kujituma na kujitoa zaidi ili kuhakikisha kwamba brand ya Simba inasimama kwelikweli. Simba wamefanya kikao hiko baada ya kumaliza kula chakula cha mchana na wamefanya kikao hiko na wachezaji ili wachezaji wanatakiwa kufahamu na kujua thamani na umuhimu wa mchezo huo inapofika majira ya saa 1 kamili za usiku ambao utachezwa pale kwenye uwanja wa Vipers. Kama unavyofahamu, Vipers ni moja ya timu kubwa, ni moja ya timu ngumu, lakini uongozi wa Simba wameambia wachezaji wao wanachokitaka ni ushindi tu, hawataki kitu chingine katika mchezo huo. Kama unavyofahamu, hata sare pia wamesema hawahitaki, kwa sababu hata wakipata sare itakuwa haijaweka sehemu salama. Kwa hiyo wanachokitaka wao ni kuhakikisha kwamba timu inapata alama tatu na kuweza kujiweka nafasi nzuri kwenye kundi lao. Tumeona hapo staff nzima ya Simba ikiongozwa na Salim Try Again na bodi nzima ya wakurugenzi ya uwekezaji ya Simba ikifanya kikao kizito na wachezaji. Kwa tafsiri tunaweza tukasema wachezaji wa Simba wamewekwa kitimoto, kwa maana uongozi unataka kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na inavuka hapa ili kuepusha pressure na kelele zinazoendelea kwa mashabiki. Tayari mashabiki wa Simba wengine washapoteza imani na timu yao, wengine wakihisi kama timu yao haina uwezo wa kufanya chochote, wengine wakisema kwamba timu yao haina uwezo wa kuhakikisha kwamba ina move on katika mashindano haya. Lakini uongozi wa Simba umemwambia wachezaji swala hilo haliwezekani, wao wanatakiwa kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri katika haya mashindano na inasonga mbele, na mashindano yao wamesema rasmi wanaanza leo dhidi ya Vipers. Kama watafanikiwa kumfunga Vipers, basi safari yao ya mashindano itakuwa imeanza hapa. Kikao hiko kimeongozwa na mwenyekiti Salim Try Again, lakini pia alikuwepo aliyekuwa mwenyekiti wa zamani Simba Sports Club, namaanisha Aden Rage, naye alitoa maneno mawili matatu, lakini afisa habari wa kikosi cha Simba, lakini wachezaji wote kwa pamoja wameahidi kwamba watapambana mpaka mwisho ili kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri. Wachezaji wa Simba wamejitoa na wamesema kwamba watahakikisha wanapambana mpaka mwisho ili kuwapa furaha wana Simba. Ikitokea wamefungwa, lakini watatoa kile ambacho wanacho kwa dakika zote 90, kwa sababu hata wao wanafahamu umuhimu wa mchezo, lakini pia wanafahamu ugumu wa haya mashindano, lakini pia hawataki kuwaweka sehemu mbaya wa mashabiki na wachama kikosi cha Simba. Amezungumza maneno hayo nahodha wa Simba John Raphael Bocco kusema kwamba watahakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri ili kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kwenye haya mashindano. Wanaamini kwamba ni mashindano yao ya kufanya vizuri, ingawa changamoto za hapa na pale zinawafanya washinde kufanya vizuri. Wanaomba mashabiki wawaunge mkono ili waweze kuvuka hapa katika hii hatua ya makundi barani Afrika.